Hello, mambo vipi mpenzi wetu wa Fety Media? Ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa, na nichukue nafasi hii kukumbusha kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe, ku turn on notification, na pia tu uje kule Instagram tuko kama Fety Media, to follow and then to follow back, na mkasa wako wote njoo DM kule, tutazungumza popote ulipo, tutakuja in Dar es Salaam. And leo tuko maeneo ya Goba na tuko na dada yetu ambaye kuna mambo mengi mazito ambayo amekutana nayo kwenye swala zima la kimaisha. So nikusihi tufuatane nasi ili kwenda kujua mengi zaidi kumuhusu. Dada, habari yako?
Safi, sijui wewe.
Salama kabisa. Kwa anayekufuatilia anayetufuatilia sasa hivi hapa, angependa kujua unaitwa nani na pia unafanya kazi gani?
Naitwa Neema Elia, natokea Kilosa, mkoa wa Morogoro. Na nafanya kazi ya mama ntilie.
Tungependa kujua kipi ambacho kilikuwa kimekusibu wewe mpaka ukasema no, siwezi nikavumilia, ngoja niite wana wa Fety Media ili nipate kushare kitu hiki na watazamaji walio popote ulimwenguni.
Kwa kweli na mkasa mkubwa niliopitia katika maisha yangu pamoja na familia yangu.
Ni mkasa upi huo?
Ipo hivi, mimi katika kuzaliwa ni mtoto wa nne. Tumezaliwa watoto watano. Baada ya kuzaliwa watoto watano, dada zangu wakamaliza shule, nikabaki mimi hapa. Dada zangu wakaolewa mjini ambaye ni Dar es Salaam. Baada ya kuolewa mjini Dar es Salaam, nikafika darasa la tano. Fika darasa la tano, tukafunga shule likizo. Mama amesema twende kwamba mjini tukamtembelee dada. Baada ya kwenda mjini kumtembelea dada, tukamwacha baba nyumbani. Akatupa ruksa kwenda kwa dada. Tumekaa mpaka mwezi wa 12 ule mpaka mwezi wa kwanza. Tumerudi nyumbani mwezi wa kwanza ambao shule inafunguliwa. Tulirudi nyumbani tukamkuta baba nyumbani hayupo. Mama kuuliza baba yenu ameenda wapi? Tukamwambia mama, mimi tujui, tuko pote huko huko. Akasema sawa. Tukakaa wiki nzima baba tukumuona nyumbani. Wiki inayofuata tukasikia kwamba baba yenu amehama. Tukauliza majirani, sasa amehama amehamia wapi? Kwa kweli hatukupata jibu lolote. Tukakaa karibia mwezi mmoja, baba mwenyewe akaja nyumbani. Baada ya kuja nyumbani baba akawa tena ugomvi na mama kuulizana ulikuwepo wapi, ulikuwepo wapi. Baba akasema naomba mnisamee, nimekuja nyumbani hapa mna mwezi hamjanikuta. Naomba mnisamee familia yangu na mke wangu, naomba mnisamee sana.
Na pengine alieleza sababu yeye iliyomfanya kuondoka pale nyumbani?
Ndio ameeleza.
Ni ipi hiyo?
Amemkiri mama kwanza, amemuomba msamaha, ametuomba msamaha na sisi watoto zake pia, kwa sababu nimeanza darasa la sita ambako baba alikuwepo hayupo, alikuwa anajihudumia mama matumizi ya shuleni nini na vitu vingine kadhalika. Kwa hiyo baba akajieleza kwamba mimi nilikuwepo kwa mwanamke ambaye ni mwanamke mwingine, mke wa pili, na nimeshamtolea barua. Akawa anamueleza mama kitu kama hicho.
Kwa kipindi hicho mama anapewa taarifa kwa mara ya kwanza kabisa kwamba mume wake, sababu iliyomfanya kuondoka pale ni kwamba alikuwa ameenda kwa mwanamke mwingine na ashamtolea barua. Kwa upande wa mama alishikwa na alikuwa amereact vipi baada ya kupokea hizo habari?
Kwa kweli mama alikuwa akuvumilia, alizimia hapo hapo baada ya kusikia hiyo taarifa kwamba baba akimueleza mama hivyo. Kwa hiyo tukamchukua pale mama tukampeleka hospitalini, tukakaa wiki nzima. Mama akaruhusiwa, siku hiyo tukaenda tukamtoa. Mimi huku naendelea na masomo. Baada ya kuendelea na masomo, baba akatoka kikao akasema, wanangu naomba, akakiri kwamba naomba mnisamee sana kwa kilichotokea, mwanangu Neema, naomba unisamee sana. Si unajua tena wazazi. Nikasema sawa baba, nimeshakuelewa. Lakini mama hakutaka kusikia kauli yake kabisa. Akaamua kwamba waachane. Baada ya kuachana, baba akaenda kwa huyo bi mdogo, wakakaa miezi mitatu. Baba alikuwa haleti huduma yoyote kwangu mimi hapa kuhusu masuala ya shule. Mama ndo alikuwa anajumuika na mimi kuhusu masuala ya shule.
Lakini pia walisema kwamba mmezaa watano kwenu, na ni mtoto wa nne. Kwa maana wewe peke yako tu ambaye ulikuwa unasoma au wewe ndio ulikuwa unaishi na mama pale nyumbani?
Hapana, kulikuwa kuna mdogo wangu, lakini mimi ndo nilikuwa nasoma. Mdogo wangu yupo yani darasa, alikuwa ni darasa la pili.
Okay.
Kwa hiyo baada ya maamuzi yale kutokea kwamba waachane, baba alikuwa hajafurahia kile kitu, lakini mama alishasema kwamba mimi siwezi kukaa Ukerenza. Ndio ikawa hivyo, akasuluhisha pale mgawanyo wa vitu, wakaachana. Baba akaenda kule kukaa na bi mdogo. Baada ya hapo baba akakaa kama miezi mitatu akaja kuja.
Kaja pale akatusalimia, kuja pale nikaanza kumpa baba taarifa, baba kwamba kuna mtihani, mchango wa mtihani. Akasema mwanangu, mimi sielewi. Sina kitu chochote cha kukupa mwanangu. Mimi nimekuja tu kama kukuona, lakini sina kitu chochote cha kukupa mwanangu. Sijui nisemeje. Baada hapo mama akasema, akamwambia, hivi mwanaume una akili kweli? Umekaa huko baada ya miezi mitatu, hujui mtoto anakula nini, anavaa nini, anasoma nini? Kila michango ya shule natoa mimi. Baba akasema ni kweli mke wangu, lakini naomba samani sana. Mimi sielewi, ndio maana nimekuja kukuomba msamaha. Labda maneno yako yale yamenipa laana mimi. Yaani sielewi kabisa, nikitafuta sielewi. Ndio maana nimekuja hapa naomba tena msamaha mara ya pili. Kwa kweli mama hakumuelewa. Mama alimfukuza kama mbwa nyumbani baba. Na baba akaondoka. Baada ya kuondoka ndio ikawa hivyo, baba amekaa bila kutujua hali. Nikafika darasa la sita, darasa la tano nikafanya mtihani, darasa la sita, darasa la saba. Baada ya darasa la saba mwezi wa kwanza tunaletewa taarifa nyumbani kwamba baba anaumwa. Baada ya ile taarifa tukakaa pale familia tukazungumza kwamba baba anaumwa na ana mwanamke mwingine. Tumekaa kama siku ya tatu hivi, tunaona gari nyumbani. Tunashangaa hivi watu ambao hatuwafahamu wakaja pale wakasimamisha gari, tukakaribisha, tukaekea viti, mara kidogo namshusha baba. Tunashangaa, yani baba hajielewi, yani hatuelewi kisa kilichompata, yani hajielewi kabisa, jifahamu. Mara kidogo akashuka nani ambaye mke wake wa pili wa bi mdogo.
Nanyewe mlikuwa mnamjua?
Ehe, tukawa tunamjua. Ni wa mtaa huo mmoja tu. Sema walivyoona wakawa wanakaa mbali kidogo. Kwa kumshusha pale, sema yule bi mdogo akasemaje? Manema, mimi naitwa Neema, mamangu anaitwa Manema. Manema, tumekuletea mzoga wako huu, mpokee. Mama alishangaa, mzoga? Mzoga gani tena? Na mama akiangalia mzazi mwenzie aweza akamfukuza, na ameshajenga naye nyumba nyingi, kwa hiyo aweza akamfukuza na pale ni kwake.
Na kwa upande wa huko babako alipokwenda kuoa kwa huyo mwanamke mwingine, pengine alikuwa amebahatika kupata mtoto
Ndio amezaa naye mtoto mmoja. Alizaa naye mtoto mmoja huyo mwanamke. Basi ikawa hivyo. Baada ya kumwambia kwamba chukua mzoga wako, mama kashtuka, lakini atafanyaje? Amempokea yule ni mume wake na mzazi mwenzie, amezaa naye na wamejenga karibia nyumba nyingi tu. Kwa mama kampokea. Baada ya kumpokea yule mwanamke kapanda gari kaondoka na mwanae.
na mwanae.
Mama pale anapiga kelele, majirani wakaja. Baada ya kuja pale anasema nini? Anasema jamani, njoni muone baba Neema amerudi, lakini amerudi amerudishwa na mke wake bi mdogo. Namuuliza vipi, ananiambia kwamba nimekuletea mzoga wako. Kwa kweli hamna mtu yoyote aliyopata jibu ambalo baba amefanyaje au na kitu gani kilichompata. Majirani pale wakachanga changa hela, kampeleka hospitalini. Baada ya kumpeleka hospitalini akapima, akagundulika kwamba ana hernia.
Ana?
Hernia. Akasema kwa anatakiwa afanyiwe operation. Kwa hiyo familia mnasemaje? Na familia yetu ikaa haina hela. Kwa hiyo tukaombaomba msaada, akachanga changa pale. Yani hela bado haijatimia ya kufanyia operation. Kwa hiyo kawa anampa matibabu madogo madogo.
Kwa hiyo alikuwa anahitaji shilingi ngapi kwa kipindi hiko?
Milioni 2. Na sisi tulikuwa hatuna uwezo familia kama familia. Kwa hiyo akabaki hospitalini kama wiki moja, akawa anampa tu matumizi ya dawa madogo madogo. Basi sisi tukarudi nyumbani, mimi nikaendelea na shule, nikawa nasoma. Nikaendelea na shule huku familia ikihangaika. Ikawa ni mwezi wa kwanza. Basi baba akarudishwa nyumbani, akawa na hali kidogo nafuu. Alirudi nyumbani baba akasema mimi sijambo, naendelea vizuri. Akaomba msamaha pale familia, akamwomba msamaha mama. Mama akasema sawa, mimi nimekusamehe, lakini nimekusaidia sana, lakini futa hilo kwamba tutarudiana mimi na wewe. Mama akaelezea hapana, wameachana tu.
Hapo bado wanaishi pamoja.
Yaani wameachana tu kwa muda. Kwa hiyo mama alivyoletewa baba ambaye hajielewi anaumwa, mama yani imembudi tu ampokee mzazi mwenzie na kumuuguza. Kwa baba alivyopata nani nafuu kidogo, ndio akawa anaomba msamaha kwamba anamuomba mke wake msamaha warudiane. Lakini mama hakumuelewa kabisa. Akasema mimi kaa hapa nitakuuguza, nitajitahidi kwa kila njia ili upone mume wangu. Kwa hiyo tumekaa kama siku tatu hivi, hali ya baba ikarudi tena pale pale, hajielewi.
Tukampeleka tena hospitalini. Kumpeleka tena hospitalini, wakaambiwa huyu anatakiwa tena afanyiwe operation ndo apone, na familia hatuna uwezo. Kwa hiyo wakampa tu dawa ndogo ndogo hizi, akapata afueni kidogo, akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Mimi nipo shule nikaletewa taarifa kwamba babako anaumwa hoi hoi, kwa hiyo unatakiwa urudi nyumbani. Nikaenda shuleni pale nikaomba ruhusa kwa mwalimu, nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani nikamkuta mdogo wangu, familia kama familia ishaenda hospitalini. Wakasema hivi, kwa sasa hivi hospitalini hapa hatuwezi kumruhusu akaondoka tena, maana tunamruhusu hii karibia mara tatu. Alafu tena narudi tena hapa hapa na tushakwambia ni tatizo lake nini na anatakiwa kufanyiwa kitu fulani. Basi familia ikarudi nyumbani, akabaki tu kule mtu mmoja anamuuguza mgonjwa. Familia ikarudi nyumbani kutafuta hiyo pesa.
Hii milioni 2
Hiyo milioni 2. Asa baada ya pale baba akawa mbishi kwamba mimi nimepona, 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 nataka nirudi nyumbani kwa mke wangu, nimepona, nimepona. Madaktari wakasema hivi, ujiwezi hapo, leo na utarudi kwa mke nyumbani, afu kesho tena upo hapo hospitalini. Hatukuruhusu. Baba hakukubali. Aling'ang'ania hivyo hivyo, madaktari wakasema sawa, ngoja tukupe basi huduma ndogo ndogo zikusaidie.
kwa nyumbani,
Ehe, huko nyumbani. Wakampa dawa dawa hivi, akarudi nyumbani, kurudi nyumbani akatumia. Ile Ijumaa aliyorudi, Jumamosi mi weekend ambayo sijaenda shule. Fika asubuhi nikaambia mama mimi naenda kufua mtoni, ni kijijini yani, nikaenda nikamwaga naenda kufua mtoni. Baada ya kwenda kufua mtoni, nilienda kama saa 2 hivi, mpaka saa 4 hivi na wadada wawili jirani zetu wakaja. Neema, Neema, rudi nyumbani, babako anaumwa sana, kwa mamako amempeleka hospitali, nyumbani yupo mdogo wako hamna mtu kukaa naye. Nikamwambia sawa. Wakasema fanya haraka, yani hata hizo nguo usizifue, ulizofua hizo hizo zichanganyishe twende. Nikamwambia hapana, ngoja nimalizie kufua, kwani si mdogo wangu tu yupo nyumbani? Hapana, twende, mtoto yuko peke yake. Mimi sijajua kwamba kimetokea nini. Nikakusanya nguo, wakaja pale na pikipiki yao kanibeba, tukaenda nyumbani. Kabla tujafika nyumbani sehemu, yani kabla tujafika nyumbani, mbele naona tukio, yani watu wamejaa kweli kweli.
maeneo karibu na nyumbani,
Ehe, maeneo karibu na nyumbani. Nafika pale sina cha kusema, yani nimeshikwa na butwaa, sielewi ni nini. Wazo hilo nilikuwa sina kwamba baba alikuwa anaumwa, yani sina kabisa kwenye akili yangu. Kwa nikafika pale nyumbani, kufika pale nyumbani wakashusha zile nguo. Mimi naenda ndani na nashangaa vinatolewa kitanda, vinatolewa nje, vitu vyombo vinatolewa nje, nyumba imebaki nyeupe. Nauliza kuna nini hapa? Dadangu akaja akanishika mkono akaniambia kuna msiba. Msiba eh. Msiba gani tena? We baba si alikuwa anaumwa kwa ulifahamu? Nikamwambia baba amefariki eh. Ikaje kaje? Baba akasema, wakanielezea kwamba babako alikuwa amezidiwa, baada ya kuzidiwa tukamchukua tukaenda stendi pale nasubiria gari. Baada ya kusubiria gari, babako kwamba alidai alale, amechoka kukaa chini. Tukamtandikia mkeka, amelala pale barabarani. Baada ya kulala pale barabarani, wakawa wanasimamisha gari. Gari zinasema zimejaa, zingine zinasema hazibebi, zingine ndio hivyo tena, si unajua tena kijijini usafiri shida. Kwa hiyo baba baada ya kukaa pale akamwita mama. Manema, mama kaa babani anasimamisha gari. Ni hapo hapo barabarani tu na walikomtandikia ni karibu. Manema, Manema njoo. Mama baada ya kwenda pale, kufika tu pale, baba amekata roho. Ndo akamrudisha nyumbani, akafanya utaratibu huo, akanifuata kule mtoni. Narudi pale sasa nyumbani ndo ameanza kunihadithia kisa hicho. Kwa kweli nililia sana. Kwa hiyo utaratibu wa msiba, ukaa na babangu mdogo ambaye ni kijiji hicho hicho lakini mbalimbali kidogo. Unaweza ukapanda gari au ukatumia basikeli kule kijijini. Akapewa taarifa hiyo, kupewa taarifa hiyo akawa ameenda Mbeya. Baada ya kwenda Mbeya akapigiwa simu akasema nakuja. Lakini sitaki azikiwe hapa, nataka azikiwe nyumbani kwangu. Basi ile Ijumaa ile
ambako nyumbani kwake ni huko huko kijijini kwenu.
lakini ni vijiji kwa mbalimbali kidogo, lakini hata kwa miguu unaweza ukatembea. Tukasafirisha msiba huyo, tukaipeleka kwa baba mdogo. Baada ya kupeleka kwa baba mdogo, baba mdogo akaja Jumamosi, ambaye alikuwa amesafiri. Akaja Jumamosi. Alipokuja Jumamosi akapanga msiba kwamba azike Jumapili.
Basi mke wake kusikia hivyo, bi mdogo huyo ambaye alimuoa mke wa pili kusikia hivyo akaja kwenye msiba. Kuja kwenye msiba, familia kama familia ikamhoji kwamba ikaje kaaje mpaka ndugu yetu akaumwa,